Ni uzinduzi wa jogging ambao umefanyika katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara, na uzinduzi huu ambao umefaana kweli kweli, na kama ulikuwa hujui, katika wilaya ya Hanang ni sehemu ambayo kuna hamasa ndogo sana ya michezo, lakini siku ya leo watu wamefana kweli kweli, wakiwepo viongozi mbalimbali wa wilaya hii wamehudhuria katika uzinduzi huu, na hapa viongozi wa wilaya ambao wamehudhuria uzinduzi huu hapa wanazungumzia ile hamasa ambayo wameipata wao, lakini pia wameshawishi wananchi kujiunga na jogging hii ambayo inafanyika kwa wiki, kwa mwezi mara mbili.
Kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya. Magonjwa mengi sana ambayo tunahangaika nayo katika hospitali ni magonjwa yanayosababishwa na kuto kufanya mazoezi. Kwa hiyo nawasifu sana. Hata mimi niliposikia nakuja kwa ajili ya mazoezi, ilikuwa nami nikasema hii ndio nafasi yangu na mimi nikafanya mazoezi, japokuwa msije mkanihukumu kwa mwili wangu. Lakini sitaondoka bila kusema jambo moja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, takwimu ya mkoa wetu katika masuala ya unyanyasaji wa kijinsia sio nzuri kitaifa. Naomba vijana mnisikie na msambaze habari. Hebu tujiepushe na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wasichana, ngono zembe zinatuponza, tunashindwa kuendelea na masomo yetu. Mmenisikia? Tujiepushe na tabia zozote zinazotuingiza katika mazingira hatarishi. Watoto wa kike mpo, msikubali kutongozwa ovyo ovyo. Mimba za utotoni, hamwezi nyie mkaa watoto alafu mkazaa watoto. Watoto tuachieni sisi bibi. Mmenisikia?
Niendelee kuwasihi jambo hili liwe endelevu, ni kwa ajili ya afya zetu. Lakini jambo lingine tukumbuke, leo ni siku ya usafi duniani. Kwa hiyo tukitoka hapa tukirudi majumbani, tuhakikishe tunasafisha mazingira yetu, na isiwe siku ya leo tu. Jambo la usafi, jambo la mazoezi iwe ni sehemu ya maisha yetu. Lakini naendelea kuwapongeza na kuwashukuru watumishi wote wa serikali katika wilaya yetu ya Hanang' kwa ngazi zote, wanafanya kazi kubwa na nzuri. Tuendelee kushirikiana kupitia mbunge wa jimbo, lakini mimi mwenyewe mbunge wa vijana, kwa sababu natokea eneo hili, sisi tuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo. Kwani wote tuna jukumu la kuijenga Hanang' yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti wetu wa chama, mkuu wa wilaya na viongozi wengine, mara nyingi huwa nikija nyumbani sipendi kuja patupu. Niliambiwa tulianzisha ujenzi wa jengo la vijana. Tukimaliza huko najua tutaenda na kwingine ambapo tutahitaji kushiriki na kuyafanya maendeleo. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya upauaji. Nichukue nafasi hii, katika hatua ya upauaji zilikuwa zinahitajika mbao 214. Nichukue nafasi hii kukaribisha ndugu yangu Emmanuel Kambai. Naomba usogee hapa, ndugu mkuu wetu wa wilaya, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu yetu huyu sio mwana Hanang', ni mtu wa Babati, lakini pale ambapo niligonga hodi alinipokea na kutuchangia mbao 104. Makofi ya kutosha sana. Lakini na sisi ama mimi mwenyewe nimeweza kuongeza nguvu ya mbao 106. Kwa hiyo mbao za upauzi tumeweza kuzikamilisha. Tunaamini nyumba hiyo pamoja na kuleta mbao bado inahitaji vitu vingi, bado inahitaji mabati, bado inahitaji milango, bado inahitaji umaliziaji. Niwaombe vijana wenzangu, msisite, muende ofisi ya UVCCM, hata kama una mfuko wa simenti mfuko mmoja, tuende tuchangie maendeleo yetu. Tutakapomaliza hapo, tunachukua jambo lingine na lingine na lingine, na tunaweza kuhakikisha kwamba wilaya yetu inang'aa kupitia sisi vijana.
Kwa kuunga jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya mazoezi, na nyinyi leo mmeanzisha kwa vitendo. Ninaelewa mazoezi yalikuwa yanafanyika, lakini kupitia chachu hii mnaenda kusaidia na mmeamsha hali ili mazoezi yaweze kuendelea kwa manufaa ya afya zetu. Kama tunavyojua, mazoezi pia yanaleta umoja, mazoezi yanaleta mshikamano, mazoezi yanaleta amani, lakini mazoezi ni afya. Kama tunavyojua, huu ugonjwa ambao tulionao, ambao tunaendelea kuchukua tahadhari, wataalamu wanatuhimiza pia kufanya mazoezi, ni njia pia ya kukabiliana nao.
Mimi nawapongeza sana, nawapongeza pia na kuwashukuru viongozi wote na wale wote walioshiriki kwa namna moja au namna nyingine kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa.
Ili kujikinga na wimbi la tatu la Uviko 19. Ndugu zangu, nawashukuru sana sana sana. Naomba tuendelee kushirikiana. Masuala ya michezo hayana itikadi, na sisi tunaamini kwamba kama wana Hanang' tuna mambo mengi ya kushirikiana kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini pia kuwasaidia viongozi wetu na kuwapa sapoti katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo.